Poa.
I'm sorry. Kwenye hili pori uko peke yako?
Ndiyo, niko peke yangu. Kwani kuna shida?
Tatizo lipo. Hili pori kuna vitu vingi, huwezi kutembea peke yako mtoto wa kike. Unaona? Humu kuna nyoka, simba, unaona? Vitu vya ajabu, yani kiufupi hapa tupo nyumbani mwa viumbe vya maajabu maajabu. Huku tupo nyumbani kwao. Si unasikia na sauti za ajabu ajabu. Sasa mtoto wa kike unaweza ukapasuka ngoma za masikio. Unaona?
Yaani kiufupi, mimi siogopi kitu chochote. Yaani nikiwa sehemu hii nakuwa salama kabisa. Kwani vipi wewe, mbona uko hapa?
Mimi bana siko peke yangu. Nipo na marafiki zangu hawa watatu. Mbuni, Jovi na Eniboi. Unaona? Hapa tuna kazi moja tu, tunatafuta funguo. Sasa sijui umeshaiona mahala?
Unajua kuna muda unachekesha. Sasa jamani, funguo na porini huku vinahusika nini yani hapo? Eh?
Mina hadisi ya mapenzi, ngoja nikuhadisie. Kwenye yangu matembezi, nusu kufa nizimie. Shona mtoto bila malezi, ndo nilikuagamie. Moyo niliwapa wezi, matapeli wanibie.
Unaona? Kwa hiyo hiyo funguo tumeambiwa ni dili kweli. Unaona? Kwa mimi kama utojali tungeshirikiana kuitafuta hiyo funguo. Unaona? Yaani ukiona tu kifunguo chochote kile unapita nacho, kikubwa sisi tumeambiwa tunatafuta funguo. Alafu mzee mwenyewe aliyetuambia, bana, ni hela nzuri.
Yaani hapo hata sielewi cha kusema. Lakini usijali, mimi ngoja niondoke, tutaonana siku nyingine.
Sasa sikia dadake, niachie basi namba ya simu ili nikiwa na kiu nikutafute kwenye simu ili tupate maji.
Mimi sina simu.
Ishi, sasa unaishije dunia hii ya 2000? Aya jamani, maisha ya Mungu wangu.
Sasa jamani, mkisikia lile neno linalosemwa kwamba kukata gogo, hili sio kukata gogo, ni kushusha kamba kabisa, zile kamba zile, kwa sababu jamani hamna kukata gogo kwa namna hii. Huyu makopo kwa kweli jamani.
Shafu huyu jamaa na masiara sana. Hapo ukuta amekuja hapo hivi amekaa tu hapo hivi hana ramani tu anatushangaa shangaa, jamaa na masiara sana. Ish.
Jamani, huenda anaharisha.
Kama anajijua naumwa anaharisha. Amekuja huku kufanya nini? Unajua vitu vingine lazima tu tunatumia akili. Kwa ndugu zake huku. Yeye ajua kama huku ni msituni. Mi vitu vingine vya kijinga jinga hivi namna hii. Kwanza mimi niko namuacha. Mimi niko naondoka zangu hapa, mnabaki namsubiria wenyewe.
Anyway, kwenye kumwacha hapo kidogo inaweza ikawa kipengele, kwa sababu yule tumekuja naye sisi, alafu tukumbuke kuna serikali. Kwa hiyo tukimwacha likaja likampata jambo, tunaweza tukaingia kwenye vipengele. Tukisikilizia tu kija, afu tukidake tukipe mifumo, kikikataa kuendana na sisi kirudi nyumbani, kikikubali kiendane na sisi. Tutafute funguo jamani, tupige hela nyinyi. Kwanza huyu jamaa sijui mimi nilale kwanza hapa, maana sikia mpaka
Hamna na mambo, tumsubiri tu maana hana shida. Ona.
wewe unatumia akili.
Yaani mtu haendi na muda.
Fala wewe. Wewe unaweza ukatuambia ulikuwa unafanya nini muda wote huo?
Sikieni sasa wanangu, niwapange. Mwanangu, kumbe huu msitu mwanangu, alafu kumbe karibu na kijijini nilichogundua kuna hayo mapiskali.
Ona sasa akili zake. Yaani mtu anatoka hivi anaenda huko, dakika mwisho anakuja na zeshen ambazo hazieleweki. Mapiskali humu msituni umesikia kuna mapiskali? Mapiskali gani?
Eniboy, haki ya Mungu, nimekutana na mtoto wa kike amevaa dera kabisa, wale Wahindi wa Bollywood peke yake.
Yuko na nani? Yuko na nani? Acha bangi hizo mdogo wangu.
Nimemsarandia akasema haki ya Mungu, nimemtongoza kabisa, akasema mambo safi safi.
She. Umekuja umekula penyewe.
Amenielekeza kwao tu, ila alichosema hana namba ya simu.
Eniboy, kichwa kiko timamu, twenzetu wazee.
Kwa hiyo jamani, hata ile amri amini yani.
Baki.
Ningejua ningejiendea na yule manzi.
Kaimo!
Tena mimi na hasira sana na wewe, nilikuwa nakutafuta sana tu. Nashukuru Mungu tumekutana. Yaani wewe kutupoteza upoteze wewe. Halafu tena unakuja hapo unaanza kunikaripia mimi. Unajua nimetoka wapi kwanza? Nimekutana viswaibu vingapi? Oh, tutamalizana.
Oa, we bado dogo sana. Yaani mimi mpaka ukabidhiwa hiki kikosi nimeaminiwa. Pumbavu wewe. Wewe dogo wewe.
Sawa. Leo umeniwini haina noma. Ila kikubwa sasa focus na wenzetu kwanza, tunawapataje? Kwa sababu kama wewe ndio captain wa hiki kikosi, lazima uwe na bidii na juhudi pia kuwapata wenzetu. Mimi nakwambia ukweli sasa. Tuwatafute wenzetu chapu, tukishakutana kikosi tujadili. Inawezekana mimi ukapteni kakunyang'anya. Hakunaga mtu ambaye anakuaga captain wa kikosi afu nakuja unanipiga mimi.
Wewe dogo wewe, kama unaona hujaridhika kugombana na mimi, hebu tuendelee kwanza nikugonge kwanza. Pumbavu ni. Wewe vipi wewe? Kama unaniweza njoo. Sasa sikia, hebu nifuate huku nyuma.
Kumbe KB kushtuana ndo anachokijua tu.
Oa, tusimameni kwanza. Tuje tujadili hapa mara moja.
KB, tunafanyaje ili tuwapate wenzetu?
Yaani hapa ndo maana nimewatoa hapa nikwambia njooni tujadili. Yaani hapa natakiwa tushirikiane wote kwa pamoja. Tujue tunafanyaje.
Sasa jamani, wewe si ndio mwanaume au si unataka tufanyeje?
Sasa hapa mnaniuliza mimi. Sasa hapa inatakiwa wote tushirikiane, twende kuwatafuta. Hebu.
Wakuu, kuna vijana wameingia msituni wanafanya mapenzi kwenye msitu wetu, ambacho ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwao basi nimekuja kuomba hawa vijana wateketezwe kabisa. Mimi sipendi hii hali ambayo inatokea msituni.
Usijali, hao walioingia msituni hakuna hata mmoja atakayetoka salama, maana tayari wameshakwenda kinyume na masharti ya huu msitu.